Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale mandugu zetu, majirani zetu, marafiki zetu wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Nawe pia.
Najani wa Kristo zamani, mimi nawajua Wakristo kawaida ni watu wa amani na ni watu wa kweli, si ndio? Mwalimu amesema nikitoa andiko, Yesu anamuita Mariamu nani? Mama. Atafanya nini? Si nyinyi mashahidi? 2:1 Yohana, twende vitu.
Kameumana. Nasema hivi, sikiliza, 2, 1, 3 mpaka 4.
Iseme ulifikiria hakuna? 2:1. Sikizeni Wakristo, alafu nyinyi, mimi najua nyinyi mna akili, shida ni hao viongozi tu. Twende vitu.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana,
Na siku ya tatu palikuwa na harusi sehemu inaitwa Kana, mji wa Galilaya,
mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu
naye mama yake Yesu, endelea, alikuwapo, endelea.
alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusi pamoja na wanafunzi wake.
Yesu naye alikuwa kwenye harusi. Twende maliza.
Mungu anaalikwa. Yesu, Yesu,
Yesu, sikizeni Wakristo, Yesu
Yesu akamwambia,
Yesu anamwambia Mariamu nini?
mama, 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 mama.
Ati nini? Takbir! Njoo usilimu sasa. Njoo usilimu. Yesu anamwita Mariamu mama. Takbir! Tosha.
Apige shahada. Jamani, ametoa ahadi ama hakutoa?
Alitoa, ametoa.
Ametoa ama hakutoa? Ameficha simame kupiga shahada.
Kanzu anayo kofia hapa, kanzu anayo kofia hii, kofia hii, wacha nimpe kofia.
Bado kofia tu. Mpeni kofia.
Kanzu anayo kofia hii, kanzu anayo kofia hii.
Haya, basi bado jina.
Waislamu inshallah, takbir.
Twende msomaji, msomaji.
Waislamu takbir. Tutulieni inshallah.
Anwari, twende huko kuna mambo mengi.
Tutulieni inshallah. Hii ni sehemu ya mhadhara, ameshavishwa kofia bado shahada, alafu baadaye tuingie na msikitini, watakuwa hawana mwalimu, atageuka mwanafunzi pale Masjid Imran.
Jamani, hivi ndivyo nataka kuonyesha mimi baadhi ya vitu ambao wanaambia Wakristo wakisikia tu kutoka kwa walimu wanajua ni iko direct, ni ukweli, alafu wanaona kama Waislamu wako kwenye kosa wakati Waislamu ndo wako right. Mfano, mwalimu anakuja kushikanisha nuru, alafu anasema Yesu ni nuru na Qur'an imesema Allah ni nuru, kwa sababu Qur'an tena iko wazi, Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Akatoa andiko kwenye Biblia, Mungu anaumba nuru. Kwa hivyo Mungu wa Biblia ameumba Mungu wa Qur'ani. Nani alikwambia Mungu wa Qur'ani ndio anayeumba nuru? 6:1 Qur'ani.
Kitabu ya Qur'ani,
Yeye ndio anayeumba nuru kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwenye kutoa nuru na akamtuma mtume ambaye kwamba ni nuru. Twende vitu.
kitabu ni ya Qur'ani
Na kama nuru ndio Mungu wako, mimi nitakutolea andiko Muhammad ni nuru, tuone kama utamwabudu. Twende.
6:1. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Sifa zote njema zinamthubutikia Mwenyezi Mungu.
Allah peke yake. Twende.
Allah aliumba mbingu
Aliyeumba mbingu na ardhi
na ardhi na giza na
na akaumba giza na nini?
nuru.
Ndio hiyo basi, Jalla Jalalu mwenyewe ndio ameumba. Je, Bwana Yesu sasa tunakuja huku kwake. Kuna vitu nyingi sana unajua amemsingizia akisema oh, Yesu ndio kona malaika, anatuma malaika alafu anapoteza kondoo wa Mungu. Hawa watu wanafaa wamjue Mungu. Yesu alitoa wapi hao malaika? Yesu malaika. Wacha kuongopea watu mchungaji bana.
26.
Twende.
Hii Biblia mbaya hii. 26 50 na ngapi?
53, changamsha mkono.
Hawana hata Biblia hawa maskini wa Mungu.
Wana Qur'ani tu kwa sababu wanajua Qur'ani ndio kitabu chake. Angalia, ukiangalia kwa meza hapo, vitabu vya Waislamu ndio wengi, ndio nyingi, kwa sababu Wakristo hata hamna vitabu. Lazima ikasema nini?
Inasema hivi, ama wadhani ya kwamba ya kuwa mimi siwezi kumsihi
Ama wadhani ya kwamba mimi siwezi hawezi kumsihi, yani kumuomba Mwenyezi Mungu na kumrai afanye nini?
Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika.
Afanye nini? Naye ataniletea nini? Ya nini? Ngapi? Ya nini? Kumbe Mwenyezi Mungu ndo anampatia Yesu.
Kisha akaletewa moja tu, akaletewa moja.
Yesu hana. Akaletewa moja peke yake. Akasema Tomaso alisema Yesu, Mungu wangu, alimwambia Bwana wangu na Mungu wangu. Kwa hivyo Tomaso ameshuhudia Yesu ni Mungu. Nani alikuambia? Kwani mimi nikikutana na wewe alafu nimeshangaa nikasema oh my God, wewe ni Mungu wangu? Twende 20, soma andiko 20:28, wote kupoteza watu jamani.
20 nasema hivi,
Hii andiko iko wazi, ni kwamba Tomaso alikuwa anashangaa. He was wondering and he said to Jesus, oh my Lord, my God. And that doesn't mean that Jesus is his God. Wacha tukiongea kizungu ndo nafikiria ni lugha ya wahi, unajua.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu, anakusudia Yesu huyo, na Mungu wangu,
Akajibu nini? Bwana wangu na kuna maalama gani hapo?
na Mungu wangu. Mshangao.
Mshangao. Toa andiko ambaye ashangae anaambia Yesu wewe ni Mungu. Wewe unafikiria hapo? Alikuwa anashangaa tu, kwa hivyo hakuna andiko. Tito 2:13 soma wewe.
Tito 2:13.
Na unisomee the English version.
Ehe, leta Biblia ya Kizungu.
Kwa sababu hapo ndio ilikuja ikasemekana oh, Allahu Akbar.
Hamna nyingi. Leta Biblia ya Kizungu.
Kwa hivyo Yesu ndio Akbar. Yesu nani alikuambia? Kwanza hakuna kitabu iliyomuita Yesu mtakatifu isipokuwa Qur'ani peke yake. Hata Biblia hakuna. Soma
Kitabu ni cha Tito.
Tito 2:13 nisomee the English version.
Nimeipata hii hapa.
Changamka, hiyo dakika ni kidogo.
Hiyo pia iweke. Inasema hivi, kitabu ni ya Tito 2.
Naam. 2:13.
Hao wameficha hii Tito katikati ya vitabu vingi.
Imewekwa kawaida ndio maana isijulikane, lakini itajulikana hivyo hivyo.
Tito nimeitafuta na nimeiona.
2:13. Alafu jana ilikuwa inazungumzwa Mungu ni mwingine, sasa Yesu leo ndio Yesu ndio amekuwa Mungu. Kesho Yesu anakuwa nabii.
Nimeipata mwalimu.
Twende.
Wameificha mbali. Tito 2:13 inasema hivi, inasema looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God,
Fika. Naam. Naam. What? And peer glory appearing of the great God.
great God, and
And ni kiunganishi ujue na
kiunganishi hiyo, and Savior Jesus Christ. Yesu ameitwa Savior hapo.
and Savior, that doesn't mean Jesus God is a savior. Na Jesus is savior to whom? 5:31 ya Matendo.
5:31 Matendo.
Hiyo ni mambo mengine unakuja kuchanganya tu Wakristo jamani. Sasa alafu amenifurahisha pale, kuna mahali hapo amesema ya kwamba kuna mahali hapo amesema nini? Ya kwamba kuna nuru ya roho. Tunayo hapo kwa roho. Twende harakisha.
Inasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, huyo Yesu awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli.
Mtu huyo ili awe mkuu na mwokozi wewe wa Kristo.
Hapa hakuna Wakristo.
Angalia mtu wa Kenya.
Waisraeli. Wewe hapa kuna Wakristo hapa.
Soma.
Waisraeli
Awape Waisraeli kitu gani?
toba na msamaha wa dhambi.
Toba na msamaha wa dhambi ya Yesu ilikuwa ni ya Waisraeli, wala haikuwa ni ya Wakristo.
Anasema hakuna Wakristo hapa.
Akasema Waislamu, nyinyi Qur'ani imesema mjui habari ya roho. Qur'ani ikisema wayasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min ilmi ila qalila, haimaanishi roho ambayo kwamba unakusudia. Hiyo ni roho ambayo iko ndani ya mwili ya mwanadamu. Hata mtu akifa saa hizi mnakuja mnasema fulani amekufa, ikiangalia kiungo yake mzima kila kitu kiko pale pale, lakini unaambiwa amekufa, roho imeondoka. Kwani hiyo roho inaondoka ni nini? Mpaka leo hakuna mtu aliyekuja akasema kitu fulani ndio huwa inaondoka, kwa hivyo turudisheni ili apate uhai. Hakuna. Hiyo ndio elimu ambayo Waislamu wameambiwa ni ya Mwenyezi Mungu. Je, kuhusu Roho Mtakatifu vipi? 5:2 kitabu ni cha Mathayo. Twende.
5:2 kitabu cha Mathayo. Huyu umemtengeza amekubali.
Hapa ndo mtu hapa. Ukija vibaya tunakupa tu. Twende.
5:2 Mathayo akafumbua kinywa chake.
Twende vitu. Anza 3:3.
Inasema heri, heri walio maskini wa roho.
Heri, heri nini? Wa nini? Kama Waislamu wao wako maskini wa roho, si kwamba wanaambiwa kama Wakristo wanaambiwa huwezi ukaelewa Biblia mpaka ukuwe na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni ya mchungaji peke yake. Nani alikwambia Mungu ateremshe kitabu alafu atake watu fulani peke yake wamuelewe? Hakuna. Maliza.
Maana hao Waislamu yani,
Maana hawa Waislamu ambao hawana roho, maana nini?
maana ufalme wa mbingu ni wao, hawana janna.
Ni nani? Ni wetu, tunajinafasi huko, hatuna roho sisi wenyewe. 6:7 Hosea.
Kitabu cha Hosea
Amesema vizuri wa Kristo, sisi ndio tuko na roho.
inasema hivi,
Anajisifu kweli. Sikiza, twende.
siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Zimefanya nini? Naam, naam, safi.
Israeli atayajua hayo. Huyo nabii ni mpumbavu, huyo Mtu mwenye roho
Ni nani huyo nabii? Kwanza Huyo mtu mwenye roho kama vile mchungaji kama Ndacha.
kama Ndacha ana wazimu.
Kumbe nchi hizi bado ukweli wewe. Kitabu ni cha 5:31 Yohana.
Yohana 5.
Si mngenipigia, acha nisome andiko moja tu basi tafadhali. Soma andiko.
Wanaogopa.
Basi nimeambiwa isome. Nimeambiwa isome. Sawa sawa, asante.
Asante sana, jazakallahu khair Ustadh Qasim Albani, mashaallah.
Asante sana bwana mwenyekiti.
Yani elimu ya ukweli, hakuna kucheza na maneno kiujanja ujanja. Unajua kanisani unachezewa chezewa, mara Yesu Mungu, mara si kadhaa, mara hiyo, yani unachezewa chezewa. Hapa hakuna elimu ya ukweli, unafahamishwa, unajua ukweli ulioko wapi. Sina muda wa kupoteza tena, nataka nimregeshe tena Ndacha aje agaregare tena, alafu kwenye maswali sasa ndio kitaumana. Kwa hiyo niregeshe kipaza sauti kwa mwenyekiti mwenza. Tunashukuru sana kwa elimu yako, Allah akuzidishie. Na Waislamu naona mmefaidika sana na mmefurahi. Kwa hiyo tulieni, wala msiwe na jazba. Ndacha akirudi msiwe na jazba, walimu wapo tu, wala msiwe na shaka. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Naona leo kuna amani. Wangapi wanaona amani hapa? Tunahubiri amani tu, vitabu viseme baina ya haki na batili ijulikane, tufuate haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na napenda kumkaribisha mwalimu, sitaki kuchukue muda mimi mwenyekiti. Mwalimu asimame abainishe jinsi alivyoeleza, na wanafunzi wako hapa, mwenye akili asikie, mwenye kuandika anakili. Mwalimu karibu, njoo upite katika mapito yaliyo sahihi, bainisha haki. Karibu sana mwalimu.
Haya, Mwarabu kama angekuwa mimi ni Mwarabu, ningesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yaani msiba. Wametoa yule afadhali wakaleta potelea mbali. Sasa hivi wewe Kasimu, nimekuuliza swali, wapi Yesu amewahi kumuita Mariamu mama yangu? Sasa wewe unakuja kunitolea andiko alimuita Mariamu mama. Hebu nisomee kwenye Kiingereza. Unajua huyu pengine Kiswahili hajui. Hata mimi saa hii mwanamke yote ambaye ako hapa Mtwapa nitamuitaje kama si mama? Lakini si mama yangu. Wewe wapi wewe? Soma kwenye hiyo Kiingereza bwana. Alimuitaje? Alimuita my mother. 2:3.
Inasema
Hey.
and 2:3 Yohana.
Hey. Yohana.
And when they wanted wine,
Ehe. Ndio.
the mother of Jesus said unto him, they have no wine.
Ehe. Ndio. Ehe.
Jesus said unto her, woman, woman.
Maliza. Ati wewe unaweza kuita mama yako woman? Hawa watu wa wapi hawa?
Ni elimu.
Mimi ukija mwingine apande, ukija upande hapa utoe andiko, Yesu amemuita Mariamu mama yangu. Kuja utoe. Kwa sababu gani Yesu hangeweza kumuita Mariamu mama yake? Hata ni vizuri mwenyekiti nasema hiyo ni elimu mpya, ni kweli mpya. Kwa msikiti hiyo utatoa wapi? Ni mpya kwako, maana ulikimbilia kwa msikiti, hakuna elimu huko. Sasa sikia kwa nini Yesu hawezi kuwa amezaliwa na Mariamu. Yohana 8:56. Kuja pita hapo. Tena hoja zangu hamupiti.
Yohana 8.
Nyinyi watu wa wapi? Hebu soma andiko hiyo.
Yohana 8:56. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Ndio. Aha. Maliza. Akaliona akafurahi.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, na umemwona Ibrahimu?
Ndio. Wakamwambiaje? Maliza. Aha.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
amin amin nawaambia,
amini amini nawaambia,
yeye Ibrahimu asije kuwako,
hata kabla Ibrahimu kuzaliwa.
mimi niko
Kumbe Yesu alikuwa hata kabla Ibrahimu kuzaliwa, Mariamu alikuwa.
kuzaliwa.
Hawa wapi hawa watu? Hawa watu wapi? Ndio nikawaambia hivi, hawa elimu ya Mungu hawana, elimu yao ni ya mwili. Sasa Mungu alifanyika mwili, ule mwili ulizaliwa na Mariamu.
Ule mwili unahesabiwa miaka, lakini Yesu katika roho miaka yake hakuna mtu anajua.
Hakuna.
Kama unajua ulete hapa. Akaja akasema katika Tito 2:13 amekubali Yesu ni Mungu, na akasema hawezi kuwa Mungu na akuwe mwokozi. Kuna Mungu na Yesu ni mwokozi. Hiyo ndiyo hoja yake. Sasa naomba usikie, Mungu kama umekubali Yesu ni mwokozi, tunauliza je, Mungu wewe ndiye unakuwaga mwokozi? 43:11 Isaya inasemaje?
Inasema mimi, mimi, naam mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi
Mimi ndiyo maliza zaidi yangu mimi maliza ati hapana nini?
hapana mwokozi. Inasema hapana mwokozi,
Kwa hivyo Mungu ndiye nani?
mwokozi, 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 Mungu.
Na Yesu ni, na Mungu ni. Kwa hivyo Yesu ni. Rudini shule jameni. Akaja akakubali akasema kweli sisi hatuna roho, kwa sababu mtu ana roho ana wazimu. Akasoma 9:7 Hosea. Na nilikuambia hivi Kasimu, nilikuambia usijaribu kuja kutoa hiyo andiko, lakini kwa sababu umetoa, msalaba beba mwenyewe. Soma andiko.
Siku za kubatiliza zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Maliza.
Israeli atayajua hayo. Huyo nabii ni mpumbavu,
Huyo nabii ni mpumbavu, ana nini?
huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Kwa hivyo yule ambaye ni nabii ni mpumbavu, na yule ana roho ni nini?
Mpumbavu ni wazimu, ni wazimu.
Ni wazi. Qur'ani 15:6. Kama wewe leo utapita kwenye hiyo kiwanja, mimi naomba andiko moja kwa mujibu wa andiko hiyo ya Qur'ani yatoa mahali popote Mtume Muhammad aliikataa hiyo andiko. Soma 6 kwa
15. Na walisema kwa stizai, ewe uliyeteremshiwa
wewe ulioteremshiwa nini?
mawaidha aya Qur'ani, hakika wewe ni mwenda wazimu, ni mwenda wazimu.
Mawaidha gani? Hakika ni nani? Ati sasa mimi naomba andiko moja. Muhammad amewahi kusema mimi si wazimu. Naomba lipatikane leo. Lakini nilikwambia usiende hapo. Usiende kwa Hosea, nilikukanya. Sasa mwalimu wangu, mada ya siku ya leo inauliza, je, Yesu ni Mungu?
Naam.
Kwanza nisaidie Petero wa kwanza 1:20. Hawa watu hawajui ya kwamba Yesu alikuweko huko akaja akadhihirishwa katika mwili. Hiyo hawana. Soma andiko hiyo.
Petro wa kwanza 1:20 inasema, naye amejulikana kweli
Aha. Amejulikana kweli.
tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia.
Maliza. Kumbe alijulikana tangu lini?
Zamani misingi ya dunia.
Kabla ya kuwekwa nini? Maliza.
Inasema zamani, lakini amefunuliwa mwisho wa zamani
Amefunuliwa mwisho wa zamani.
kwa ajili yenu.
Oh, hiyo nafikiri sasa mwalimu wangu tunaenda kwa Yesu.
Naam.
Tunamuuliza, wewe Yesu, unajua ya kwamba wewe ni Mungu ama haujui? 17:12 hadi 14 Luka. Soma 12 hadi 14 Luka.
17 inasema, na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbele mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
Ndio. Maliza. Hey. Wakisemaje? Maliza.
Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Maliza.
Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika,
Ndio. Yesu aliwaambia watakasike, wakienda njiani wakafanyaje?
wakatakasika.
Maliza.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona,
Ehe. Ehe.
alirudi huku akimtukuza Mungu
Ehe. Akifanyaje? Akimtukuza nani?
kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake
Wapi? Alikuja akimtukuza nani?
Mungu,
Akaanguka miguuni mwa nani?
miguuni pake akamshukuru.
Nani huyo? Ehe.
Naye alikuwa Msamaria.
Maliza chini.
Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Akasemaje? Maliza.
Wale kenda wa wapi? Je, haikuonekana
Je, waliofanyaje?
waliorudi kumpa Mungu utukufu
Kufanyaje? Nini? Na huyu mwingine alikuwa ameinama kwa nani?
kwa Yesu?
Na Yesu.
Anasema hakuna wengine walirudi kumpa nani?
Mungu utukufu.
Kwa hivyo Yesu anasema yeye ni nani?
Yeye ni Mungu.
Yesu anasema yeye ni nani?
Yeye ni Mungu.
Yesu anasema yeye ni nani?
Yeye ni Mungu.
Sasa Mungu wa uongo ama wa kweli? 5:20 waraka wa kwanza wa Yohana. Nafikiri nitakuwa nimemaliza muda wangu, nikae nigojee sasa mahali pale inaitwa Kukuru Kakara. Hapo ndio itakuwa patashika suruali kushanika. Soma andiko.
Inasema nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili, ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Maliza. Rudia tena.
Huyu
Rudia tena. Maliza.
ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele, wa kweli na uzima wa milele.
Na wa. Kwa hivyo Yesu ni Mungu wa na. Mkikataa hiyo mtoe andiko moja, ala ni Mungu wa kweli na uzima wa milele. Kunyeshe mvua ya makunguru hapa.
Inabaki.
Haya, haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mwalimu amebakisha dakika zake mbili, yaani ameenda mpaka akabakisha dakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua utamu wa mdahalo ndio huu, utamu wa debate ndio huu, na nashukuru Mungu kwa sababu walimu wanaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilifurahia sana ile andiko la Petro wa kwanza 1:19 mpaka 20 ya kwamba Yesu amejulikana kweli tangu zamani, lakini kwa ajili yetu amefunuliwa juzi tu ili sisi tumuelewe. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa sababu nina furaha kuwa mimi nimekuwa Mkristo na tuendelee kumtegemea huyu Yesu. Basi maneno mengi sitaki, naomba kwanza nimkaribishe mwalimu aweze kusalimia.
Amen.
Amekuja kuchelewa kidogo, ameteremka na ndege. Basi naomba nimkaribishe aweze kusalimia Mwalimu Yohana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninatumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni Mtanzania, nimetoka Dar es Salaam leo, nimekuja kwa kuchelewa, lakini lengo la hapa ni kuweza kukumbushana yaliyokuwa mema na kuyaendea, kukatazana yaliyokuwa mabaya na kuweza kuepuka. Kwa hiyo mimi ni mgeni wenu, mkinikuta mitaani nimeanguka mnipokee. Naitwa Yahya Omari Saidi Kibavu, ndiyo jina langu. Asante. Dini Mkristo.
Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu amesema defense iko sawa, kwa hivyo msitie wasiwasi. Wakati huu napenda kuweka maswali. Swali la kwanza litaulizwa kwa sababu walianza kufundisha mada ni Waislamu. Swali la kwanza litoka upande wa Kristo, watauliza swali na nafikiri dakika 3 ama tupunguze muda. Swali la kwanza kwa sababu ya muda pia tupate nafasi ya kwenda kuswali. Swali la kwanza dakika 3. Safi kabisa. Haya, mwalimu wa kwanza atakuja kusimama kujibu dakika 5 ili kusudi ieleweke. Sisemekane tumefungia maiki. Ukimaliza muda wako tunagonga maiki ka unashuka. Mwalimu wa kwanza tafadhali njoo ulize swali, na tafadhali walimu sikilizeni maswali yanayoulizwa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ningependa kuuliza swali katika Qur'ani 22:75. Nataka niulize swali ndogo tu, lakini naamini kwamba mwalimu atajikakamua.
22 22:75
22:75 Qur'an. Twende haraka haraka kwa sababu ya muda.
Al-Mu'minun 22:75 inasema,
Ndio.
na hata tungewarehemu na kuondolea shida walionayo.
22:75 Qur'an.
Samani 23 nilikuwa nasoma hii.
Unanipotezea muda, soma msomaji haraka.
22:75
Twende kazi.
inasema,
Ndio. Na anachagua mitume na manabii miongoni mwa wanadamu.
kwa yakini Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona.
Tulia. Kumbe sifa ya kuchagua manabii na kuchagua mitume na kuchagua malaika, hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu Na hakuna mwanadamu hata mmoja atakayechagua mitume ama atume mitume ama atume manabii ama atume malaika. Hiyo sifa kwa wanadamu hakuna, ni Mungu peke yake. Sawa eh?
Sawa.
23 Mathayo 34.
23:34 kitabu cha Mathayo, Biblia inasema 23:35
Twende kazi haraka haraka. 23:34 Mathayo.
maandiko yanasema
Ndio
23:35 Biblia inasema 34 inasema, kwa sababu hiyo angalieni,
34, soma. Kwa sababu hiyo, haya ni maneno ya Bwana Yesu. Kwa sababu hiyo angalieni,
mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi.
yaani mimi Yesu natuma kwenu manabii. Kumbe manabii wote wametumwa na Bwana Yesu. Na katika Qur'ani sifa ya kutuma manabii ni ya Mwenyezi Mungu, na katika Biblia Yesu anatuma manabii. 24:31 Mathayo. Maana
24:31 Mathayo anasema naye atawatuma malaika zake
twende kazi. Yaani Bwana Yesu atakapokuja katika utukufu wake atawatuma malaika zake
pamoja na sauti kuu ya parapanda,
pamoja na sauti kuu ya parapanda.
nao.
Tulia. Yaani Yesu anatuma malaika, Yesu anatuma manabii, na sifa hiyo ni ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa Yesu atatuma manabii na atume malaika, yeye atakuwa nani? Swali langu ni hili. Qurani imesema sifa za Mwenyezi Mungu ni kutuma manabii na kutuma malaika, na sifa hizi hazina mwanadamu hata mmoja duniani. Lakini sifa hizi Yesu katika Mathayo 23:34 anasema nimetuma manabii kwenu. Mimi nimetuma manabii kwenu. Katika Mathayo 24 kuanzia 31 Yesu akasema ya kwamba nimetuma malaika wangu. Kwa hivyo Yesu ndiye ametuma malaika na Yesu ndiye ametuma manabii. Atakuwa nani kwa mujibu wa Qur'ani kama sio Mungu?
Haya, swali nafikiri limeulizwa. Mwenyekiti mwenza, tafadhali
Inshallah sitachukua muda kwa sababu muda mmetukimbia sana.
swali lijibiwe.
Ustadh Kasim, inshallah njoo ujibu hili swali, ingawaje naona kuna mgawanyiko baina ya Wakristo, wengine wanasema Yesu Mungu, wengine Yesu mwana wa Mungu. Baadaye tutaelewana inshallah.
Aya, sawa sawa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakristo, amani ya Mungu pamoja nanyi. Wakristo, mimi nafurahi sana nikiona hivi, nasikia raha. Ukiona Wakristo wameanza kuelewa sasa, mpaka wanataka kuuliza huyu Yesu kama amefanya hivi na hivi, mbona nyinyi Waislamu mnakataa? Tunakataa kwa sababu kutuma manabii ni sifa ya mitume. Wao wanatumwa na Mungu na wao wanatuma manabii, wale wanafunzi wao. Wale wanafunzi wanakuwa kama manabii kwa watu wengine, kwa sababu wamechukua kutoka kwa nabii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba wake, na kuna wengine aliwatuma Yemen, wengine akawatuma Syria. Lamma ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muadhan ila al-Yaman. Kwa hivyo mtume anaweza akatuma mitume, haimaanishi yeye ni Mungu. 2:1 kitabu ni cha ngapi? Matendo ya Mitume. Alafu Yesu mwenyewe, hawa mitume aliyokuwa anawatuma ni wanafunzi wake, yeye ndo aliwachagua ama ni Mungu aliwachagua? Yesu ana lake hapa. Twende.
Kitabu ya Matendo ya Mitume
Harakisha mkono, dakika 5 ni kidogo.
nimeipata, inasema hivi,
Fika. Hapa ni ukiona Ndasha ameanza kutulia na yeye ndo mgeni, mjue imeanza kuzama boti. Hao wengine ni kufuata tu. Naona mpaka backup imetoka kutoka Tanzania. Hapa twende.
Paulo yeye anasema hivi, kitabu kile cha kwanza nilikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha,
Paulo anasemaje? Twende. Huyu ni mwandishi wa Luka ndo ameandika pia Matendo. Twende.
hata siku ile alipochukuliwa juu,
Hata siku ile Yesu alipochukuliwa juu,
alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu
alipokwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu. Kama kuna Roho Mtakatifu ambaye alikuwa anaagiza Yesu kupitia yeye. Twende.
wale mitume aliyowachagua.
Wale mitume aliyowachagua, hao mitume aliyowachagua ilikuwa nani? 9:10 kitabu ni cha Luka. Shamaliza.
9 Kitabu cha Luka inasema hivi, nimeipata 9 mstari wake wa 10.
10. Luka. Wewe angalia.
Wacheni kunizimia. Shika mic, muda simamisha time yangu. 12 kitabu. Nakwambia. Simu hiki haifai. Hiyo imeisha bana. Hebu sema kwa jina la Yesu ongee kama ni ukweli. 10:5 kitabu ni cha Mathayo. Mathayo 10 anza 2 ndio nzuri zaidi.
Ngapi?
Changamka majina yao mitume.
Inasema hivi Mathayo 10:2 inasema hivi majina yao wa mitume 12
Mathayo 2. Majina ya hao mitume ambao Yesu aliwachagua ni ngapi?
ni haya: Simioni
Simeoni. Kwa hivyo ni mitume ambao wanafunzi waliwachagua.
aitwaye
Na ngoja, na wanafunzi Yesu alipowachagua aliwaambia nini? Kwa sababu Yesu alitumwa kwa Waisraeli. Mimi nishamaliza. Enda 5 5 5 5.
Petro, Andrea, Yakobo, Zebedayo.
Twende 5.
Inasema tena hao thenashara
Na hao wanafunzi ambao Yesu aliwachagua kama mitume akasemaje?
aliwatuma akiwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Katika wanaambiwa katika njia ya mataifa kama Kenya msiende,
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
wala jirani za Waisraeli wa Samaria wasiingie. Yesu ndio anaamrisha.
Afadhali shikeni
Afadhali nyinyi mitume shikeni njia
ya kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo wanafunzi hao wahusiki na watu wa mtu hapa.
Mungu wa kweli.
Sasa tunakuja kwa malaika. Malaika imekuwa shida moja. Mungu wa kweli 22 22 60 kuanzia jana imekuwa kelele, wapi andiko Mwenyezi Mungu ni wa kweli, Qur'an iseme ni wa kweli.
22:62. Mungu wa Biblia anaambia Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Ah, ndio hiyo basi, twende, sisi tunakupa tu.
Inasema hivi, haya ni kuwa Mwenyezi Mungu
Hayo ni kuwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala
Allah
ndiye
ndiye wa kweli.
wa kweli.
Asilimu huyo.
Dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa anna ma tad'una min dunihi huwa al-batil. Ndio iko wazi kabisa, Mwenyezi Mungu ndio wa kweli. Shida imekuwa hapo kwenye kitabu sasa ni cha Qur'ani 56:6 Qur'ani. Alafu aliuliza wapi Muhammad amekana, wapi Qur'ani imekataa kwamba Muhammad si mwenda wazimu.
56
Yaani muulize swali mpaka nikakaa hapo nikakucheka tu. Nikasema unauliza maswali kama haya pia hapa mwaka huu. Twende harakisha msomaji, time inaisha.
ngapi?
60 15 6 6.
15. Inasema hivi, nimeipata mwalimu.
Imebaki dakika ngapi? Zikibaki mbili uniambie. 15 6 81 22 81 22.
Inasema hivi, walisema,
Anasema dakika yangu iko karibu kuisha. Do, anatupa.
inasema hivi.